Mwendelezo wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, na siku ya leo nataka kuzungumzia ndoto za kuchota maji bombani, yaani unachota maji bombani. Na mara nyingi ndoto za maji, kuchota, kumwaga na kuweza kupata hitilafu yoyote katika uchotaji wa maji zina maana kubwa sana. Ukiota unachota maji, maana yake ni kuwa na furaha na maisha ya furaha, vile vile kupata pesa, mafanikio, kupanuka kwa biashara zako au kuongezeka kwa vipato vyako ikiwa utaota unachota maji. Na vile vile ukiota unachota maji halafu ukayamwaga yote yale maji au yakamwagika yote, ni ishara ya kuvunjika kwa mambo yako au kuvurugika kwa mambo yako yote kwa kipindi kinachokuja mbele yako kwa wewe muotaji. Yaani ukiota umechota yale maji alafu ukayamwaga yote. Kuchota maji halafu yakamwagika kidogo, yani kuchota maji ukaota unachota maji halafu yakamwagika kidogo, ni kwamba mambo yako yatavurugika kidogo kwa kiwango cha yale maji uliyoyachota. Ikiwa utaota umechota maji kidogo, basi mambo yako yatakuwa hivyo. Na ukiota umechota maji yakamwagika nusu, yani umechota maji ndoo, bahati mbaya yakamwagika ukayadaka yakabaki nusu ndoo, maana yake ni kwamba mambo yako yatakuwa mazuri nusu na nusu yatakuwa na matatizo ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota unachota maji ukiota unachota maji bombani au kisimani, ukiota umeenda kuchota maji bombani au kisimani alafu ukakuta maji yamekauka au bomba halitoi maji, hiyo ni ishara ya ukame kwako, katika biashara zako hazitaenda vizuri. Vile vile mambo yako hayatakuenda sawa. Kama ulikuwa unafuatilia mkopo utanyimwa, kama ulikuwa unaenda kufungua biashara utashindwa, kila kitu chako kitakwama ikiwa utaota ndoto hiyo. Na ukiota unachota maji akaja mtu kukunyang'anya na kuchukua maji hayo, ujue mipango yako ya pesa utaipanga, lakini kuna mtu atajitokeza atakuchukua zile pesa au atakutapeli au atakudhulumu zile pesa. Na ukiota unachota maji ghafla yakachafuka bila kutarajia, yani uko kisimani au bombani umefungulia bomba, ghafla maji yanatoka machafu, yani ghafla, ina maana ni kwamba kuna matatizo ya kipesa yatajitokeza kwako, au makesi au madai au kuna kashfa au hasara utakayoipata katika jambo la pesa. Na ukiota unachota maji machafu ukaleta nyumbani kwako, yani ukiota umechota maji machafu ukaleta nyumbani kwako, utasababisha tatizo kubwa sana kwenye mji wako au nyumbani kwako, na tatizo hilo litakugharimu wewe uliyefanya hivyo. Na ukiota unaunganisha mabomba makubwa ya maji, yani unaunganisha mabomba makubwa ya maji alafu maji yakaanza kutoka hapo hapo baada ya kumaliza kuunganisha, ni mipango yako mikubwa utakayoifanya ya pesa, ile mipango itatimia, utapata zile pesa, au kama ni madai utalipwa, au kitu chochote cha pesa ulichokuwa unafuatilia utapata, au kwa upande mwingine utapata pesa ghafla bila kutarajia. Na ukiota unachota maji masafi na mengi mpaka yanakulemea, yani unaota umefungulia bomba au unachota maji kisimani yanazidi kuongezeka, na maana utapata pesa mpaka utakufuru, yani utapata pesa nyingi. Ukichota yale maji yanakulemea na hayakatiki na hayakauki, basi utapata pesa kwa mfululizo bila kukwama au bila kukosa pesa, yani maisha kidogo yatabadilika. Na ukiota mtu usiyemjua kakuletea maji mengi, ukiota mtu usiyemjua kakuletea maji mengi au kakuingizia bomba kwenye mji wako, huyo mtu atakupa pesa nyingi na utafurahi, na kuna mambo makubwa mtafanya ambayo ni ya mafanikio. Na ukiota mtu anaiba maji nyumbani kwako, yani anaiba maji nyumbani kwako, yani kafungulia bomba anaiba maji alafu anakimbia, kuna mtu atakufanyia hasadi mbaya katika jambo lako la kipato chako cha pesa. Yani una mipango ya kupata pesa alafu mtu anaivuruga au anakataa tena kukupa pesa, au anaenda kumzuia yule mtu aliyetaka kukupa pesa asikupe tena. Ukiota nyumba yako au ofisini kwako kumejaa maji, Utapata riziki kubwa au utaingiza riziki au pesa nyingi katika ofisi au biashara zako. Na vile vile ukiota umeteka maji akatokea mtu akayamwaga, yani kwa hasira, yani umeyateka afu akatokea mtu akayamwaga kwa hasira ukiwa nayo mkononi au umejitwisha, maana yake ni kwamba atakuharibia pesa zako au biashara zako, au atakuibia katika biashara zako, au atakusababishia hasara na mtagombana na mtu huyo. Ukiota unakunywa maji, yaani ukiota unakunywa maji mpaka unashiba, Yaani maji masafi, umechukua maji unakunywa mpaka umeshiba, utapata riziki mpaka utajitosheleza wewe na familia yako, na utakabili maisha yako. Kama ni biashara zako utazimudu, hazitakaa ziyumbe na hakuna kitu kitakachotetereka baada ya kuota ndoto hiyo. Na ukiota maji yanatembea kutoka mji wako kwenda katika mji mwingine, au yanaondoka, unayakimbilia, unashindwa kuyazuia, ina maana ni kwamba yanaenda mbali, yani kutakosekana riziki kwa kipindi kirefu katika mji wako. Yani riziki zitaondoka, pesa itakuwa ngumu, utakuwa upati pesa, yani unapata pesa kidogo tu ya kula, na saa nyingine hata ya kula unakosa. Ukiota unajaza mapipa makubwa ya maji katika mji wako au sehemu yoyote, utapata pesa nyingi na mipango yako yote uliyokwishaipanga itakamilika. Ukiota maji yaliyotibuka machafu yanakulemea, yani yanatokea maji machafu kwenye mji wako yaliyotibuka na yanakulemea, utapata matatizo makubwa utakayoshindana nayo. Kama ni kesi, basi utafungwa au utapata hukumu au utamlipa mtu, utapata hasara. Na ukiota kisima hakitoi maji, kimekauka kabisa muda mrefu, yaani unatembea unaenda kukuta kisima kimekauka cha muda mrefu, na wewe ulikuwa na kiu au unahitaji maji, basi utapata shida katika safari yako au katika mipango yako yote utakayoipanga kwa wakati huo itakuwa haiwezi kutimia. Na mto mkubwa katika ndoto mara nyingi ni ishara ya riziki ndefu za muda mrefu. Ukiota umeona mto mkubwa uliotulia wenye maji masafi yametuama. Na vile vile mto mchafu uliotibuka, mambo yako yataharibika na utapata matatizo katika mambo yako unayoyapanga. Kila utakachokipanga kitaingia kwenye matatizo, au utapata kauli chafu, utatukanwa au utapigiwa kelele, au utabishana na mtu atakaye kukosesha amani katika eneo utakalokuwepo. Huu ni mfululizo wa ndoto za kuchota maji bombani, na mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Katika mfululizo wa ndoto zetu tutaelezea ndoto za mito, tutaelezea ndoto za mifereji, tutaelezea ndoto za visima na ndoto mbalimbali zenye ndoto za bahari. Na uwe ni wakati wenu wa kufuatilia vipindi vyetu. Andika Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota. Namba zetu ni 0713340948 na 078 43 21 48. Namba yetu nyingine ukitaka kutupata ni 0765 40 74 33. Karibuni katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu.